Bibi ameuawa. Unajua hizi story mimi mpaka zinasisimua sana, nashindwa.
Mm.
Nashindwa kuelewa kwa nini. Like, ameuawa katika chumba cha wageni, yani kwenye nyumba za kulala wageni, baada ya kuingia na mpenzi wake, mwanaume wake, maelewano ya kulipana pesa.
Mhm. Mm.
Umeelewa sentensi hiyo?
Ndio.
Walikubaliana kulipana pesa. Kwa hiyo eneo la tukio hilo lilipofanyika, inaelezwa kwamba ni mabanda ya mbuzi kata ya Murieti mkoani Arusha. Pia inaelezwa baada ya tukio hilo kufanyika, huyo mwanaume aliondoka na simu zote za mwanamke
Means hakumlipa pesa.
ambaye kwa sasa ni marehemu na kumfungia katika hicho chumba.
Mm.
Hela hakumlipa,
Ukatili kamfanyia.
ukatili kamuua haswa, na simu kachukua. Kwa hiyo huyu bibia alikutana na mwanaume jangiri.
Huyo, yani si hata tumuiteje.
Nani? Huyu mwanaume au mwanamke?
Huyo mwanamume.
Mwanamke tayari ni marehemu.
Achana na huyo mwanamke. Huyo mwanamume.
Lakini kuna kitu cha kujifunza. Unajua kuna mabinti wengi Shikwambi ambao ni changamoto.
Umemfanyia ukatili mwenzako. Umemfanyia ukatili mwenzako. Ukamuua. Alafu ukaondoka na
Walikubaliana pesa. Sasa kama hakuwa na pesa, si angesema tu kwamba sina pesa, naomba mkopo. Wamekubaliana pesa.
labda alikuwa ana jambo lake.
Alafu kute labda alimpa pesa akashika. Baada ya kushika zile pesa sasa ndo akamuua, akamaliza, akachukua pesa zake na simu akachukua, akaondoka nazo.
He, mi kesi kama hizo waga zinanikera sana.
Kitu ambacho kimefanyika kwa huyu mwanaume, amefanya jambo baya sana.
Sana.
Amefanya jambo baya, lakini tunaamini ya kwamba huwa tunajifunza kupitia watu wengine.
Mhm.
Yale matukio ambayo yanakuwa yanatokea, kuna namna kama binadamu, kwa sababu tumepewa utashi na uelewa wa kufahamu jambo lipi zuri, lipi baya, tunatakiwa kujifunza kwa mifano ambayo tunaiona kila siku.
Na lipi baya.
Kuna maeneo Shikwambi ukipita, kuna mabinti wanajiuza. Sijui unanielewa.
Mhm.
Riverside unaijua bwana? Mimi sitaki kwenda mbali sana.
Najua. Najua.
Riverside ulishawahi kupita majira ya saa 2 saa 3?
Ah,
Kituoni pale, kituo cha daladala.
sijawahi kushughulikia.
Oho. Afrika sana, Afrika sana ile sense.
Sana sana Sinza ndo nilishuhudia hiyo siku saa 8 usiku nilikuwa natoka mahali.
Ulishawahi kupita? Kuna uwanja gani ule uwanja? Kuna maeneo pale Uswahilini pale, kuna uwanja fulani hivi.
Mm. Mm.
Yale ni maeneo ambayo kuna wakati mimi nilipita nikakuta mabinti wadogo wadogo Shikwambi.
Wanajiita watoto 2000.
Yaani wale watoto wale unakuta labda miaka 18, 17, lakini ukiangalia kwa haraka kuna wengine mpaka miaka 15. Ni mabinti ambao wanasimama wanajiuza kwa 2000, kwa 5000.
He.
Lakini mbaya zaidi ni kwamba wanakutana na wateja ambao hawafahamu vipi kuhusiana na usalama wao. Mimi waga kitu cha kwanza ambacho najiuliza kichwani kwangu, hawa mabinti hao ambao wanajiuza usiku wanachukuliwa na wanaume ambao hawawajui, wao wanafikiria kuhusiana na usalama wao, au waga wanafanya vitu gani vya kuhakikisha kwamba wanakuwa salama? Kwa sababu tunashuhudia kuna matukio mengi sana ya ukatili ambayo yanafanywa, yanatokea. Umenielewa vizuri?
Yani nafikiri ni ukosefu wa hekima. Maana ukisema ukosefu wa elimu, kuna watu hawana elimu lakini hawajiuzi. Ni kukosa hekima, kwa sababu kujiuza si kupata pesa. Wewe si tunda wala si chakula. Wewe ni binadamu, kumbuka hilo.
Sio bidhaa yoyote yani.
Yaani wewe kumbuka kwamba ni binadamu, una haki zako, una maisha, una heshima yako, una utu wako. Leo mpaka ukiamua kutoka kwamba mimi naenda kuuza mwili wangu tena kwa fedha ndogo sana, hiyo cha kwanza ni afya, yani tunasema ile ni masuala ya akili, kwa sababu mwenye akili hawezi kujiweka sokoni.
Tatizo la afya ya akili.
Yaani mtu mwenye akili timamu hawezi kujiweka sokoni.
Ataijua thamani yake.
Maana wewe ukifikia hatua ya kujiuza means huna thamani. Wewe ni sawa sawa na ndara ambayo sasa hivi inauzwa, imewekwa tu, haiwezi kujinyanyua, haiwezi kujiondoa, haiwezi kufanya chochote.
Sawa sawa na ile mihogo pale ambayo tunakuta imeanikwa hivi.
Yaani wewe tukuweke kwenye kundi la bidhaa.
I say. Sasa kuna mashuhuda ambao wameshuhudia hilo tukio, ambao marehemu alikuwa anafanya kazi nao katika eneo hilo, lakini pamoja nao amezungumza mwenyekiti wa kata ya Murieti Bwana Fredi Raiza.
Mm. Mm.
Tumsikilize kwanza, halafu inauma kwa kweli, inasikitisha.
Nilikuwa natoa simu chaji, kaniita, kaniambia dada habari, nikamwambia salama. Kwema kwema. Kaniambia nahitaji kampani yako. Nikamwambia mimi sitaweza kwa sababu mimi napika jikoni. Kaniambia hautaweza, wewe sema ni shilingi ngapi unataka? Nikamwambia mimi sitaweza, mimi niko jikoni. Kaniambia basi huyu ni mtoto wako? Kaniambia ndio. Nikamwambia sitaweza. Kaniambia kwa hiyo utakuwa na muda, utakuwa na nafasi muda gani? Nikamwambia labda mpaka saa 9. Mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu mpaka hiyo saa 9 nikamuona yuko na mtu mwingine ambaye ndio huyo Precious. Kiukweli mimi sijui kwa sababu mimi nilikuwa nazungusha chakula.
Chotokea huyo kaka alifika hapa jana mida ya saa 4 asubuhi kama mteja. Mimi ni kaunta. Nimefika pale akaagiza kinywaji. Nikampatia, mfungulia, akaendelea kukaa hapo anakunywa kinywaji chake taratibu. Kuko kuna mtoto mdogo mazingira yale, akamchukulia soda. Alivyomuona mama yake yule mtoto akawa anamfuatafuata mama wa yule mtoto. Baadaye mimi nikamkemea nikamwambia umuone kama yule dada ananyonyesha ana mtoto. Basi akawa ameacha kumfuatafuata yule mama wa yule mtoto. Basi akaacha kumfuata.
Nilikuwa natoa simu chaji. Rodi huyo dada.
Gari langu lipo mizani. Na rumu? Nikamwambia zipo. Naweza kuona? Nikamwambia ndio. Nikamwitia mhudumu, akaletewa funguo, akafunguliwa chumba, akaingia. Alivyoingia rumu akarudi kule sasa, si aliacha kinywaji, akarudi kwenye kinywaji chake, akaniambia kinywaji changu kiko wapi? Nikamwambia hichi hapa. Akaniambia unaenda shilingi ngapi? Nikamwambia 3,000. Akatoa 10,000. Nilivyochukua shilingi 10,000 yake, akaniambia chenji baki nayo. Akarudi ndani, akaja akanifuata mara ya tatu, akaniambia kule hakuna taulo. Sasa hapo ndo sijajua, sijui chochote.
Langu naitwa Fred Laizer, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Muriet, ambako kwa majira haya tulikuwa kwenye ofisi za serikali kwenye eneo la ofisi ya mtendaji wa kata, lakini ghafla tuliona gari la maaskari na hatukuwa na mashaka sana, kwa sababu gari la askari kwetu hapa ni jambo la kawaida katika kufanya doria. Lakini baada ya kufuatilia tulikutana na kundi kubwa la wananchi ambao walikuwa wamepata taharuki juu ya tukio ambalo limetokea kwenye baa moja maarufu kwa Mrombo Banyakikolo, kwamba kuna mtu amefia humu ndani, na baada ya muda tulikuja kugundua kwamba mtu huyu ambaye jina lake halijafahamika ni mfanyakazi katika baa hiyo inayoitwa Banyakikolo. Kiubinadamu si jambo jema sana, ni jambo ambalo kiubinadamu linaleta taharuki kwamba vitendo vya mauaji vinazidi kuleta mazingira ya sintofahamu. Na si hapa tu, hata katika maeneo mengine tunasikia kwamba kuna mwanaume kafia baa, kuna mwanamke kafia labda kwenye chumba cha wageni, lakini ni watu ambao wanahujumiana, kwa sababu ninaamini kwa vyovyote hata huyo ambaye alikuwa na yule marehemu kwa sasa hivi, kwa vyote watumishi wa hapo wanaweza wakamuelewa, kwa sababu mtu hawezi kutoka akatua tu akaingia bila watumishi wengine au wafanyakazi wasimuelewi, hata kama hawamjui kwa jina, lakini kwa vyote hatua ya kuingia kwenye baa na kupewa ufunguo na kuingia chumbani, pengine hata na akapewa na huduma nyingine ambazo ni za kawaida. Kwa vyote vile ninaamini kwamba wafanyakazi hao wakileta ushirikiano kwenye vyombo vya dola na wananchi kwa ujumla, pengine hata huyo aliyefanya hilo tukio tunaweza tukambaini na hatua za kisheria zikachukuliwa. Mimi kwa kweli sijasikia kwamba nini kilichomuua, sababu mazingira ya mtu kupoteza uhai kuna mazingira mengi. Hata na mimi hapa ni mmoja wa wananchi ambao nilikuwa nafuatilia kwamba kulikoni, ni nini kilichomsibu huyu ambaye sasa hivi hatuko naye, ambaye amefariki. Kwa hiyo majawabu kwamba kafariki kwa staili gani, mimi kama kiongozi sijapata kwamba haswa kule ndani kulitokea na nini.